Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya Jumamosi ndivyo ambavyo mambo yatakuwa, au niweze kusema kwamba ndivyo mambo yatakavyokuwa magumu kwa kila timu. Ni Yanga kwenye mchezo huo watakuwa kama ni wenyeji, huku wakiwakaribisha Simba Sports Club. Ni mchezo ambao unatazamwa kutokana na aina ya ubora wa timu zote mbili. Ukiitazama Yanga unaona namna ambavyo wapo kwenye ubora wa hali ya juu sana, mpaka sasa hawajaweza kupoteza mchezo wowote. Ukiwatazama pia Simba ambao ukiwatazama kwenye michezo ya kimataifa wamefanya vizuri, lakini pia namna ambavyo wanacheza wanaonyesha kabisa kwamba wapo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Pia ukiitazama Yanga, ukitazama aina ya wachezaji waliopo, yani ukitazama kuanzia kwenye eneo la goalkeeping pale unamtazama Diarra, ukienda kwenye ulinzi unamtazama Mwamnyeto yani Kibangala, bado ukitazama kiungo kina Khalid Aucho, kina Feitoto, kina Shua Boy, unatazama mbele pale kuna kina Saide, kuna Mayele, unaona kabisa kwamba timu imekamilika kila idara. Lakini pia ukienda kuitazama Simba kuanzia kwenye eneo la goalkeeper unampata Aishi Manula, unatazama kwenye eneo la ulinzi Henock Inonga, unatazama pia kwenye eneo la kiungo unamkuta Sadio, lakini pia ukiangalia mbele pale kuna Meddie Kagere, hafu pia kwenye wing huku unakutana na Sako Morrison. Unatazama kabisa unasema kwamba ni timu iliyokamilika, ya maana kwamba utakwenda kuwa mchezo mkubwa zaidi. Lakini pia kitu cha kushangaza ni maneno ambayo amefunguka Haji Manara kuelekea mchezo huo. Msemaji ndani ya klabu ya Yanga Haji Manara kupitia mahojiano yake aliyofanya kupitia kituo cha redio cha EFM ameweza kueleza kuelekea mchezo huo. Ni nukuu: kwenye mechi ijayo sisi ni underdog kwa sababu Simba ndio mabingwa watetezi na wametoka kutolewa kwa taabu sana na Orlando. Simba ni klabu bora namba 10 Afrika. Simba ni klabu ya tatu kwa utajiri Afrika. Simba ni klabu yenye uwekezaji mkubwa sana kuliko sisi. Hayo ni maneno ya Haji Manara ambayo ameyazungumza kuelekea mchezo unaofuata, yani wa Yanga na Simba. Ya maana kwamba Haji ameeleza kwamba Yanga ni underdog kwa upande wa Simba kwa sababu Simba wametolewa kwa tabu sana na klabu ya Orlando, lakini pia Simba ni klabu bora namba 10 barani Afrika. Lakini pia wengi wamehoji maneno hayo ya Haji Manara, wengine wakiamini kwamba ni utani tu alikuwa anazungumza, lakini ndicho ambacho yeye mwenyewe ameweza kuelezea kuikubali Simba kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata. Una lipi la kuzungumza juu ya maneno ya Haji Manara kuelekea mchezo huo wa dabi ya Kariakoo? Toa maoni yako hapo chini na nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.